Mara nyingi haya maneno imezungumziwa katika mikahawa ama boardrooms, workshop, na inahusu tu wasee wale sana sana wanakuwa kwa nyumbani, na hawa wasee pengine ile maneno wataweza kufikisha kwa wale watu wanaathirika sana na mambo ya janga la tabia inaleta madhara ile inaletwa na mambo ya tabia nchi ni wafugaji, wachungaji. So tulihusisha, tulileta wachungaji leo kama warani ili tuwe na mjadala, tusikie kutoka kwao ya kwamba kujua kama wao wanaelewa kuna mabadiliko ya hali ya anga, na kulingana na ile wakati tunazungumzia katika lugha yetu, wamethibitisha kwamba kuna mabadiliko kubwa wanaona katika wakati wanachunga mahali. Kuhamasisha ya kwamba tuwe na mpangilio ya pia wakati wakiwa na mifugo vile wawe na mpangilio ya malisho. Sehemu wanakula wakati ya mvua, wet season, na sehemu wata fall back areas yao wakati ya dry season. Pia tukasema wapunguze ishi uharibifu ya mazingira. Lengo moja pia tunaambia ukiwa hata unataka kutengeneza boma yako usikate miti mzima, jaribu tu kuprune, kukata sehemu kidogo kidogo ya za chini ili uweze uwe na mazingira bora na pia uwe na bado umeweka miti. Pia kwa ajili ya ukosefu ya usalama wanakusanyika sehemu moja na wanaharibu mazingira. Pia tuna mazingira wanaharibu mazingira, na katika hiyo hali ya ukosefu ya usalama inachangia kuharibu sehemu fulani, wanapaswa kuweka amani na wakiweka amani wanaweza kulisha mifugo yao hata sehemu zingine za mbali, na sehemu zingine zinaweza kurecover. Ukifunga sehemu fulani, ukilisha mifugo yako sehemu fulani na ufunge, natural regeneration inatokea.
Kwa majina naitwa Mohamed Adisomo, ndio World Climate Change Planning Committee wa Loglogo. Kwanza kusema asante sana kwa REPAL kwa sababu haya mazungumzo sana sana yanazungumziwa kwa boardrooms, workshops huko huko, lakini wao wameona wacha watumie mbinu tofauti, wakuje kwa ground, walete viongozi kwa ground, watu ambao wanaweza kujua mambo na climate change. Ulisikia hata coordinator wa Melako ambaye ni grazing coordinator wa Melako vile alizungumza kwa lugha ambaye vijana ambaye wale watu wanaathirika wameweza kuelewa na kufahamu. Kwa maana changamoto kwa muda sasa, tunakutana, tunafanya workshops ndani kwa boardrooms, tunafanya mambo na grazing patterns, tunafanya mapping, lakini kuja kutekeleza ile yale, yani hiyo mapping na hiyo grazing patterns kuja ku enforce ili watu waweze kufuata, ndio hiyo lishe isiende mbali na mali isipate shida, inakuwa ni ngumu sana. Lakini leo tumekuja haswa, tumekuja kabisa kwa watu wale wanahusika wenyewe, na habari hapa itafika. Tukimaliza hii mkutano, niko na hakika haya mazungumzo yatafika mashinani, villages, na yatakuwa yanazungumziwa, na mikutano kama hizi zikifuata mbili tatu nne hivyo tukielekea, nadhani tutaweza kung'ang'ana na kupambana na hii janga.
Armara, CC for Public Service and Administration, Marsabit County. The main objective is on the climate change, and it was a deliberate effort to specifically target the pastoralists because we do believe the impact of climate change is more worse, is more felt by pastoralists than any other person who is in town. These herders are really negatively impacted by climate change, and the purpose of this meeting was to emphasize, to sensitize them on how best they can conserve the environment and or how best they can curb themselves from this impact of climate change, the worst impact of climate change.
Eddie Lemuile, the Executive Director of Rebuilding Pastoralist Livelihoods. It is called REPAL. Our vision is to build a better future for the pastoralist communities.
So for us to achieve this, we have six key thematic areas. That is environmental conservation and climate change interventions. We have water, sanitation and hygiene programs. We have governance programs biased towards land rights and social accountability, and also peace building initiatives. Others are health education. We are working closely with household levels, whereby we work closely with mothers. The other key thematic area is food security and livelihoods program. And currently we have three active projects. That is environmental conservation being supported by UNDP, and this project will run for 4 years. We intend to do afforestation, reforestation, and landscape restoration in Marsabit forest ecosystem.